Jana kwa dokta, anayepajua kwa dokta naisha nipafahamu.
Wewe semea tu ushuhuda wako mama, ilikuwaje?
Nilikuwaga yani nilikuwaga sipendi kula, yani nikiona chakula nashiba ghafla.
Shika hiyo maiki na nimwekee.
Siku ile nilivyoombewa hapa nilienda nyumbani nikawa na hamu ya kula na sasa hivi nakula tu vizuri.
Mpe Bwana makofi ya shangwe. Unajua nilikuwa najiuliza, hawa watu nimewaita mbele alafu nimewaombea. Je, hakuna mtu aliyopona au inakuwaje? Asante, kaa hapa pale mama. Njoo kaa hapa alafu nitawaombea tena. Karibu mdada.
Bwana Yesu asifiwe.
Umepata ile pikipiki, mmeipata hata mahali iliko? Wala fununu hakuna.
Bado.
Aya, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Maiki iko chini.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Wegesa Amos. Mimi nilikuwa na shida ya kiungulia, yaani tumbo langu lilikuwa linawaka moto, alafu tumbo linajaa gesi. Nilikuwaga sipendi kula, tumbo linaniuma, nikiona chakula sijisikii kula, nasikia maumivu tumboni. Tangia baba alivyoniombea ile kiungulia imeisha, siku hizi nakula vizuri.
Hata wewe mwenyewe unaona afya yako.
Kweli na hata sasa hivi najiona niko vizuri.
Hebu kajiangalie leo kwenye kioo mama. Aya, kumbe Yesu ni dawa. Sema Yesu ni dawa. Tamka tena. Mshangilie yeye kwa makofi tena zaidi. Choka hapa. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Kwa kweli nashukuru kusimama hapa, nilikuwa nina aibu kusimama kuongea hapa. Na hivyo nashukuru leo Mungu amenipa ujasiri. Kweli nashukuru Mungu. Mi kwa jina naitwa Grace Kimambo.
Unaitwa?
Grace Kimambo.
Mimi nafikiri umesema Grace Timamu. Sasa twende.
Mimi namshukuru Mungu, nilikuwa naumwa sana. Nilikuwa nikila chakula nachukua vile vile nilivyokula. Nimehangaika hospitali muda mrefu mpaka hadi nimefika mahali mpaka sasa hivi. Na nilivyokuja hapa nilikuwa tumbo zinanijaa, tamani chakula, yaani naumwa vibaya mno. Nilipofika hapa kweli baba alivyoombea watu ambao hawali chakula, pia nilikuwa na kiungulia kilikuwa kinanichoma kwenye kifua, kwenye tumbo, yani baadaye baba alivyotuombea hapa, kwa kweli najisikia kula. Nilikuwa na kichefuchefu, kaa napima naonekana siumwi kitu chochote. Pia nashukuru baba mtumishi hapa kweli ameniombea na sasa hivi najisikia kula vizuri na kulala usingizi. Kwa namshukuru Mungu sana. Namshukuru baba amenitunza na anitunza mpaka sasa hivi. Namshukuru Mungu, nazidi kumbariki na mama pale, Mungu ambariki sana, azidi kumpa maono zaidi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hata usingizi ulikuwa ulali.
Nilikuwa silali usingizi, nikilala na tumbo zile sehemu ilikuwa inaniuma sana. Natamani hata nikae au nalala na mgongo, lakini sasa kwa sasa hivi nalala vizuri.
Ngoja niwaambieni, si kwamba alikuwa aumwi, alikuwa anaumwa muda mrefu, lakini unamuombea apone. Lakini siku ilikuwa ni lini? Ilikuwa ni siku